Joshua ameandika kitabu ya Joshua. Joshua ameondoka, watu wanafuata Samueli. Samueli ameandika Samueli wa kwanza, wa pili.
Sijakuuliza hivyo.
Samueli ameondoka, Daudi amekuja.
Jose, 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 Jose.
Daudi ameandika Zaburi. Ukiweka pamoja inaitwa Biblia.
Hii ukiweka pamoja inaitwa Biblia. Ni mawazo yako, maandiko.
Mungu alileta vitabu nyingi ya nini?
Sijakuuliza hivyo.
Nani alileta vitabu nyingi ya nani?
Jose, Jose, Jose.
Sio ya Mungu, ni mawazo yangu. Ni mawazo yangu.
Nimekubaliana na wewe. Zikiwekwa pamoja zote andiko.
Ni Biblia. Ukiweka pamoja, Biblia ni mkusanyiko wa nini?
Andiko.
Mkusanyiko wa nini?
Andiko. Wewe ukisema hutaki mambo ya kichwa explanation, andiko zote zikikusanywa Biblia.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Wallahi leo naenda kanisani.
Andiko, andiko, andiko.
Mpe Biblia jamani.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Tunasoma jamani. Jose, jaribu kupiga piga kichwa yako irudi. Kuna utofauti wa usomaji na lugha kuongea. Utofauti wa usomaji. Kiraa zile saba ni tofauti na usomaji, sio uandikaji wala uzungumza wala kikoreshi. Ni kusoma, kusoma rafiki yangu, usomaji. Usomaji wa zile viraa ndo tofauti. Sio kama naelewana.
Na kuuliza
Usomaji. Sasa hiyo mambo ya kwa nini?
kwa nini hapa Isili kuna Qur'ani kiraya ya nani? Ya Hafs peke yake.
Kwa sababu
Sasa kwa nini usilete ile pia ya Warsh hapa Isili? Kwa nini usiende uchukue ya Qalun ulete hapa Isili?
sasa kiraa inasomwa msikitini.
Sasa kwa nini zipo?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kwa nini zipo?
La ilaha illallah.
Sheikh Salim hao wanasema walienda kwa Mtume, kila mtu alibeba Qurani yake ama walienda na ile ile moja.
Wallahi sasa
Usomaji kweli, lakini kwa nini walienda usi?
amesema huyu Ali Gitonga au ni shemeji yangu.
Walibeba Qur'ani gani na Qur'ani haikuwa? Walibeba gani haikuwa imeandikwa?
Alichukua. Unajua huyu ni shemeji yangu na mimi najua shida yake.
Ndio.
Sio kama anaelewa.
Wale unaona anajua anajua vile anajua.
Hakuna. Si anajua hakuna kila hata wewe hujui nini? Hata wewe hujui. Wacha yule. Hata wewe hujui nini? Hata wewe hujui nini?
Sasa huyu mwache tu nimtibu polepole kwa sababu anajua tofauti ni usomaji wa viraa.
Unajua kirati gani?
Zile viraa ndio zinasomwa tofauti, sio lugha.
Kiza huko.
Hatuzungumzi zile dialects, tunasema usomaji wa zile viraa. Na wewe ukituambia kwa nini hatuleti kiraa zingine, wewe kuna mabingwa hapo wamebobea. Usifikiri ati ni kitu Jose, sio usifikiri tu ati mtu anaamka anaanza kusoma. Ni kitu lazima ufundishwe zile. Sisi tumezoea kufundishwa huku kiraa hii ambaye tumezoea, na kuna mabingwa. Kuna mtu kama Abdurrazak nani? Abdurrashid Asufi, anaitwa nani?
Hapa nani anajua kusoma hiyo kira?
Abdurrashid anasoma kiraa zote saba. Hata juzi alikuwa hapa anasoma kiraa zote saba. Kuna kijana yuko hapa, wacha saba ako hapa. Ukitaka kesho nitamlete, anaitwa Uthman. Nani mwingine ana kiraa? Nitakuletea hapa, nitamlete hapa, atakusomea kiraa zote saba. Kwa sababu ni kitu amechukua time kwenda msikitini kufundishwa. Ni kama vile sisi tunaongea kuna American English na kuna British English. Hata ukiangalia kwenye dictionary wanakuambia hii ni American, hii ni, lakini zote ni Kiingereza. Lakini hata katika matamshi utaona kuna tofauti, kuna slight. Lakini zote ni Kiingereza. Hata katika utamkaji wa Kiingereza kuna maneno ambayo yanaandikwa sawa, lakini kwa matamshi sio sawa. Sasa hiyo sio mada. Mada ukisema sisi tumefundishwa kwa sababu kuna tumegawana katika region. Hata huku kwa nini? Mwisho utakuja kutuuliza kwa nini nyinyi mnafuata fiqh ya Imam Shafi, mbona hamleti Hanbal? Ndio madhahabu yetu, ndio tumesomeshwa hiyo ya Imam Shafi, kwa sababu East Africa ukanda huu tunategemea madhehebu ya Imam Shafi. Wenzetu wa West Africa wanategemea madhehebu fulani Hanbal. Kwa hivyo kila watu wana region na masheikh wao wanakwenda na mkorado ambaye wamesomea wakaenda nayo. Tutakuja kutuuliza mbona, na zote ni madhhabu za Kiislamu. Kuna Shafi, kuna Hanbal, kuna Malik, kuna Hanafi. Zote ni madhhabu za Kiislamu. Lakini kisema madhhabu maana yake ni fiqh, ni shule za kifiqhi. Katika vile fatwa za fiqh zimetolewa. Sasa sisi ni watu wa Imam Shafi. Huwezi kuja kutuuliza kwa nini msifuate Hanbal, tunajua, Hanafi tunajua, lakini huku masheikh wetu wametufundisha fiqh ya Imam Shafi. Kuwa tuna mtu kwenye kuelewa, ni simple as ABCD. Very simple. Kama vile kukalculate kura. 6 plus 3 is equals to 10. Ni very simple. Maana ndio hesabu ya Chebukati. Jamani, 6 plus 3 inakuwa ni 10. Tuletee hapa hesabu ya Chepchepu wewe. Ampe mic.
Ngoja, kwa hivyo maandishi ya Qurani ni ile ile.
Anajua yeye.
Usomaji
Usomaji wa kiraa ndio tofauti.
Sasa hata kuna siku moja nimesikia mchana wa Zakir Naik akisoma. Baada ya kusema Musa anasema Mose.
Au hata hizo zote ni usomaji, lakini inaandikwa tu hiyo Musa, lakini namna ya usomaji ndio inafanya nini?
Ndio.
Inatofautisha katika usomaji, lakini maandishi ni yale yale.
Lakini sababu kazi yake ubishi, wacha tu aendelee kubisha.
Acha ulize swali yake.
Acha niulize swali langu.
Lilikuwa as simple as ABCD.
Na swali langu ni hivi.
Kwa Biblia.
Hapana, kwa Qur'an.
Ole.
Biblia mimi nafuata imani ya Biblia, nitauzaje Bible na najua. Qur'ani kuna sura ya kwanza kuteremuka. Sura Alaq namba 95. Namba 96. Now sura ya, ningependa wewe unisaidie kuelewa hii sura iliteremka katika Jabali Hira kulingana na Waislamu.
Hiyo sura haikuteremka katika Jabalu Hira, hata sijaona. Ni aya 5 tu za mwanzo.
Aya 5 za hiyo sura. Sawa sawa. Sasa aya 5 za hiyo sura ziliteremka katika Jabali Hira.
Ndio.
Mimi nataka nipewe chronology ya kuteremka kwa Qur'ani baada ya hizo 5, ni zipi ziliteremka na ziliteremka wapi? Alafu nieleze. Nimesoma katika hadithi moja inasema kwamba mtume alipokuwa anapata wahai alikuwa anasikia kama sauti ya kengele, alafu anaanza kutetemeka, alafu wahai inaanza kushuka, anatokwa na jasho. Mimi ningependa kufahamu kando na Muhammad pia ni mtume gani ambaye alipokea wahai akisikia sauti ya kengele?
Hiyo sasa ni maneno yako Yesu. Unajua ukiuliza kitu weka kwa meza tusome. Lakini sasa ukileta tu mafojo, hasa unataka mimi nikujibu namna gani?
Najua
Na nilikwambia tangu juzi, mimi sio mwalimu wa hadithi.
hadithi haujui, kiraka hujui, hadithi haujui.
Mimi sikiza, nielewe vizuri. Mimi nielewe. Utazungumza ama nizungumze?
Ongea.
Umekuja hapa na vitu na allegation and you cannot substantiate. Lete hiyo vitu iweke, kwa sababu hiyo hadithi lazima iwe ni aya fulani, na hiyo hadithi naieleza hiyo. Njoo na aya, njoo na hadithi, weka kwa meza isomwe, alafu niulize, nitakueleza. Kwa sababu hata ukienda kwa shule utakuta kuna walimu wa mathematics, kuna walimu wa physics, kuna walimu wa English, kuna walimu specialized kwa Kiswahili. Ukimwambia math ni si ati hajui, ni mwalimu amequalify, alienda training, lakini watu wamepewa subject zao. Mimi hapa ni mwalimu katika masuala ya comparative. Hapa ndo umefika rafiki yangu, simama juu ya meza, kaa juu ya kiti, hapa umekita mwalimu wa comparative religion. Kuna mashekha hapa mashallah, lakini field yao ni field ya hadithi, wao wanaitwa muhadithina, wamebobea. Kuna walimu wako hapa mashallah, ukiingia katika hakamu ndio mababe katika masuala ya hakamu tajidi, ni specialized katika kufundisha masuala ya hakamu. Kwa hivyo katika Uislamu kila mtu ana field yake. Kuna wale walimu, kuna mashekhe wetu kazi yao mwezi wa Ramadhani ni kutusalisha tarawih, wamebobea katika usomaji wa Qur'ani, ndio field yao. Kuna mashekhe wetu ambaye field yao ni ya mawaidha, kazi yao ni makhatibu katika misikiti. Kuna katika Uislamu maduati ambaye ndio sisi tunafanya mambo ya mijadala comparative religion, kina Zakir Naik, kina Ahmed Deedat, kina Yusuf Ismail, kina ule nani ule wa Uingereza. Hawa kazi yao ni hiyo. Tuko katika field ya comparative, ndio field yetu hiyo. Sasa wewe ukitaka kuleta kitu ambaye ni comparison, lete aya, ilete hadithi, iweke kwa meza, wacha isomwe, kisha uliza swali. Lakini ukinikujia na vitu za mdomo, za akili yako, how do I answer? How do I respond to that? Hata ukienda mahakamani watakuelewa namna gani? You need to substantiate. Lete iweke kwenye meza, soma hadithi, aya hii inaeleza aya. Maana hadithi mara nyingi huwa inaeleza aya. Mara nyingi hadithi huwa inaeleza aya. Kama sio masuala ya fiqh huwa inaeleza aya. Itoe aya, itoe hadithi, combine, kisha uliza swali. That is the way to deal. I'm a professional Joseph. Mimi sio mtu wa, unanijua nafikiri.
Nimekupata. So tumia the same system, tumia the same measure, niambie na usome mahali. Sitaki pia mambo ya akili. Niambie sura za kwanza zilishuka wapi na utoe na ushahidi.
Sasa sura za kwanza ziko hapo, mpe huyo.
Na utoe ushahidi sura za pili na zilishuka wapi?
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. Sasa wewe unataka kupiga kelele, mpe huyo. Mpe huyo. Ali, nenda kwenye dibaji. Mwenye msome moja kwa moja. Bakara iliteremka wapi? Maka iliteremka wapi? Soma tu, mimi sitaki kueleza.
Hata akijua sura itakusaidia nini? Na wewe bado pale.
Msomee ndio hiyo yako. Mimi sitaki, umesema nisome mahali, sitaki kukueleza mambo ya kichwa.
Hebu enda kwenye mpangilio. Aya za Maki na Madina. Sura za Maki na Madina. Haya, Fatiha imeteremka wapi?
Suratul Fatiha imeteremka Maka. Bakara imeteremka Madina.
Ndio.
Imran imeteremka Madina.
Ndio.
An-Nisa imeteremka Madina.
Madina ndio.
Al-Maida imeteremka Madina.
Madina.
Al-An'am imeteremka Maka.
Anam Maka.
Al-Araf imeteremka Maka.
Araf Maka. Anfal Madina.
Anfal imeteremka Madina.
Zoba Madina.
At-Tauba Madina.
Yunus Maka.
Yunus Maka.
Hud Maka.
Hud Maka.
Yunus Maka.
Yusuf Maka.
Rad.
Rad imeteremka Madina.
Ndio.
Ibrahim imeteremka Maka.
Maka ndio.
Al-Hijr imeteremka Maka.
Ndio.
Nahl imeteremka Maka. Suratul Bani Israel imeteremka Maka.
Imeteremka Maka.
Suratul Kahf imeteremka Maka.
Ndio.
Suratul Maryam imeteremka Maka.
Ndio.
Suratul Taha imeteremka Maka.
Ndio.
Anbiya imeteremka Maka.
Maka.
Hajj imeteremka Maka.
Ndio.
Al-Mu'minun imeteremka Maka.
Ndio.
Suratul Nur imeteremka Madina. Furqan imeteremka Maka.
Ndio.
Ashura imeteremka Maka.
Ndio.
An-Naml imeteremka Maka.
Ndio.
Qasas imeteremka Maka.
Ndio.
Suratul Ankabut imeteremka Maka.
Ndio.
Rum imeteremka Maka.
Ndio.
Luqman imeteremka Maka.
Man.
Sajda imeteremka Maka.
Ndio.
Ahzab imeteremka Madina. Suratul Saba imeteremka Maka. Suratul Fatih imeteremka Maka. Suratul Yasin imeteremka Maka. Safat imeteremka Maka.
Hiyo ndio Yasini aliifanyia muujiza akitoka Maka kuelekea Madina, Ndio.
Suratul Sad imeteremka Maka. Az-Zumar imeteremka Maka. Ghafir imeteremka Maka. Fussilat imeteremka Maka.
Ndio.
Ashura imeteremka Maka. Zukhruf imeteremka Maka.
Haya, mpe hoja yake.
Dukhan imeteremka Maka.
Uliza sura nyingine, uliza swali nyingine.
Swali yangu ni hii, kwa hizi sura ni gani iliteremka ya kwanza, ya pili ni gani, ya tatu ni gani? Sitaki kuambiwa iteremka Nairobi, iteremka Kisumu, iteremka Nairobi. Ya kwanza ni gani? Ya pili ni gani? Ya tatu ni gani? Na usome mahali, sitaki story. Sitaki story. Ya kwanza ni wapi na ni aya gani nasema hii sura ndio iteremka ya kwanza?
Sawa.
Ni aya gani nasema hii ndio sura iteremka ya pili Maka? Ile inasema hii ndio sura ya tatu ya Qur'ani iteremka mahali fulani. Ni kitabu gani? Ningependa kujua hiyo mimi.
Jose,
Siniambie tu Kisumu Kakamega. Kisumu hapana.
wataka maneno yangu au ya kitabu?
Ya kitabu.
Imesemaje?
Nimeuliza, nitaka niambiwe sura imeteremka wapi na imeteremka ya namba ngapi?
Umesema maneno yangu. Haya, sawa, tumalize.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mpangilio wa hiyo sura.
Asante, hatuna.
Hauna. Hauna.
Kabisa.
Ngoja kwanza nikuonyeshe hapa.
Wewe umesema hutaki hivyo na hutaki maneno yangu, unataka mahali imeandikwa. Nimekuonyesha mahali imeandikwa, sasa unataka maneno yangu. Sina.
So Al-Ahzab, sikiza.
Sina hiyo. Sina.
Sikiza.
Sina.
Sura ya kwanza ya Qur'ani imeandikwa Fatiha. Fatiha iteremka wapi na iteremka namba ngapi kwa Qur'ani?
Sijui, sina, nitakueleza nini? Sina. Sina mahali, hakuna mahali inasema.
Haujui. Haujui na naona. Na kuna Muislamu
Ama wewe una mahali imeandikwa?
mwingine anajua.
Hakuna. Sasa Qur'ani inategemewa hapo, hiyo imesema Maka ndio hiyo. Sasa hiyo nyingine unauliza hatuna.
So kuna maana kwamba mnatufundisha elimu ya Qur'ani ambayo ni nusu ya elimu, hamna.
Umemaliza?
Acha niulize swali lingine.
Uliza sasa. Hiyo haikusaidia ifanye nini? Kwa sababu ukitaka ile teremo lazima utuletee hiyo kitabu. Hiyo hata maswali nauliza. Kwanza hiyo swali nauliza umetoa wapi? Tuletee kitabu mahali umesoma hiyo swali unauliza.
Nataka niulize hivi.
Ingine tena.
Swali lingine. Qur'ani sura ya 10 117 na 17.
Imeteremka wapi hiyo?
Hapana. Swali lingine tofauti.
Ndio hiyo ndio sasa ndio nauliza imeteremka wapi hiyo unataka kusoma?
Nani?
Hiyo sura unataka kusoma imeteremka wapi?
Hiyo imeteremka wapi? Sasa inateremka wapi? Wewe mwenyewe ndio Muislamu unafuata hii na hujui. Sasa mimi nitatoa wapi?
Wewe ulipokuwa Jose, wewe msomi na ni mwalimu wetu na tumekupea rank.
Kama hawa wajui, kama hawa wajui.
Wewe ndio ulipoingia hapa mwalimu alisema wewe ndio chairman wa Isili kwa sababu wewe ni msomi. Hiyo sura unainukuu imeteremka wapi?
Wewe ndio unataka utuambie ndio nifuate.
Sio mimi nimekwambia, mimi nimekwambia sijui.
Ngoja, ngoja. Ndio nifuate hii maneno.
Maana Jose, umepewa mpangilio, subiri, umepewa mpangilio wa Qur'ani Al-Fatiha Bakara na unaelezwa mahali imeteremka. Wewe hutaki hiyo, unataka maneno mengine, twende sijui wapi tulete haya. Msomee alafu aulize. Wajua ukikuja na hivyo na sisi tunakuja na hivyo. Sisi tunakuja vile unakuja tu. Ukituletea ujinga na sisi tunakuonesha ushenzi.
Haina shida, hujui. Sasa ushenzi unaonyesha hujui.
Mpe huyo.
Hiyo ni kweli, haujui. Sasa utaonyesha ushenzi na hujui.
Sasa na wewe unajua, mimi nimekubali, sijui wewe unajua.
Sasa utafuataje kitu hauelewi?
Subiri, subiri, subiri Jose. Unajua Jose, mimi nikikuuliza swali, hebu Jose, usitake kujifanya wewe mjanja sana.
Wacha tusome neno kwanza.
Nisikize mimi. Nisikize mimi.
Sinauliza swali lingine. Sasa bado unarudi.
Nisikize. Jose, sitakubali hivyo.
Basi ongea.
Nataka ni wewe ukiuliza swali moja na mimi nauliza swali moja. Biblia iliandikwa na nani na mwaka gani na wapi?
Kwanza.
Sitaki maneno ya kichwa. Mpe Biblia, mpe Biblia, mpe.
Biblia iliandikwa na nani?
Wewe unaamini kile unajua, mpe huyu.
Anzia 17. 17 Kutoka 14. 17 14 Kutoka. Bwana mjua ni story tuna
Unafikiria sisi tuko Jose, jibu swali Jesse.
Qur'ani haina mwandishi number 1, haina mwandishi. Biblia iko na mwandishi.
Jose, mpe asome.
Wacha asome.
Biblia iliandikwa mwaka gani?
Kutoka.
Iliandikwa na nani? Sikiza swali langu. Biblia iliandikwa mwaka gani? Iliandikwa na kina nani? Na kuteremka tena.
Oh, tuanzie mwaka. Tuanzie
Sinisikie. Jose, nimeuliza nini?
12. Sinisomwe bwana.
Nimeuliza nini?
Tusome 12.
Nimeuliza nini?
Biblia iliandikwa mwaka gani na iliandikwa na nani?
Na iliandikwa? Mpe basi.
Tuanzie hapo. Tusomee 12 Kutoka
Tuone mwaka iliandikwa Biblia.
mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Sisoma. Siulizi wewe. Nakuuliza nini? Wewe unajua Biblia. Qur'an ndio hujui, sasa Biblia unajua na wapi?
Usifikiri unakuja hapa Jose, sisi ndio walimu wa wajinga wote Kenya mzima na tuna certificate. Yuko ngoja huko, usiende hata huko.
Anaambia 12 alafu kinaniuliza ngapi? Wewe missing girl, uko nilitoka. Na hii kitabu hapa nafuata, tunaweka hapa ni dole ya kukushika wewe. Wewe ni black kwa ufundishe wengine wanaelewa wanasilimu. Apti, day to day haijauzwa. Tuko naye huyu. Ebebe, Qurani, ebebe, watu wanasilimu tu.
Anzia hapa, soma hapa.
Mpaka amenyoa sijulikani yako na uvi.
Soma hapa.
Wapi sasa ngapi? 12 ngapi?
Anzia hapa 12:1 bwana. Anzia 1.
Sio atuanzie hapa. Sema hivyo 12:1 unabahatisha. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Huu mwezi wa 8, si ndio?
Mwezi huu nitakuonyesha utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Ndio wanaanza mwaka na wanaanza nini?
Asante sana, asante.
Miezi. Ni mwaka gani?
Asante.
13 soma 4.
Nimeanza kuunganisha kama mbogi za ngoja na kusomea.
Hapana, wacha yako unganishe, yako unganisha soma.
Zinaunganishwa kama mbogi za SGR bora ifikishe watu Mombasa.
Yako unganisha, yako unganisha. Unganisha yako.
13 ngapi?
Anzia 3.
Anzia 3. Musa akaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake.
Jamani, sijui swali langu limeeleweka.
Na usiliwe mkate. Hii ni mambo ya mikate. Unaye na mikate.
Angalia hujasoma uko na nini?
Ninyi mwatoka katika mwenye mwatoka leo siku ya Jumatano, leo mwezi wa Abibu, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani.
Hawa wanaambiwa mpaka mwezi, ngoja mwezi sasa kuandika 17 14.
Jose, Jose. My question is very simple.
Sasa cha kudanganya watu.
Sijauliza mambo ya mikate, sijauliza wana wa Israeli waliambiwa watoe mwezi wa Abibu, hata sisi tunaambiwa shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Alquran. Sisi hatuko huko, tunajua inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sisi hatuko huko. Nakuuliza swali ndogo, wacha nieleze. Biblia Iliandikwa mwaka gani?
Ilianza kuandikwa Biblia ilianza kuandikwa
Nielewe kwanza. Sijauliza ilianza. Sijauliza hivyo. Sijauliza Biblia ilianza kuandikwa lini.
uliza mimi I didn't get you right.
Just get my point. Jamani, nafikiri swali langu ni nyepesi.
Uliza, sikupata mzuri.
Sijakuuliza Biblia ilianza kuandikwa lini.
Aha, uliulizaje?
Nauliza swali ndogo. Biblia hii ni nini? Hebu muoneshe, mpe. Ni nini hiyo?
Hii Biblia hii 66 ilianza kuandikwa.
Ina vitabu ngapi? Iliandikwa mwaka gani? Sijakuuliza ilianza.
Ngoja nisaidie, ngoja nikufungue akili. Hii Biblia, ngoja nisaidie.
Allah subhanahu, mimi sitaki kujua.
Hii Biblia iko na vitabu.
Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatueleza katika Qur'ani, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila.
Ngoja.
Wacha niache hiyo, imeshindikana. Subiri, Jose, sibishani, sibishani.
Ngoja hii Qur'ani ina miaka ngapi? 23. Hii Biblia iko na tofauti, imeandikwa ya Mwanzo mpaka Ufunuo miaka 1000 mia ngapi?
Sibishani, sibishani.
1500. Sasa ukianza ilianza kuandikwa lini?
Asante. Jose, Jose.
Ilianza na Musa ikamaliziwa na Yohana.
Jose, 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 imeisha.
Waandishi wakati tofauti. Sasa ilianza kuandikwa wakati gani? Sema.
Mwaka iliandikwa Biblia ijulikane. Waandishi wa Biblia ni wangapi?
Hata inajulikana. Gani?
Waandishi wa Biblia
Zaidi ya 40. Ambao waandishi wakati tofauti.
40. Subiri, Jose, Jose. Sibishani, mimi najifundisha.
Zaidi ya 40.
I'm not like you. Zaidi ya ngapi?
Zaidi ya 40.
Nitajie watano.
Nikutajie watano.
Watano.
Mmoja ni Musa.
Ha?
Mmoja ni Musa.
Musa gani?
Mmoja anaitwa Musa.
Musa Litete. Musa Litete ni mgonjwa wa pili.
Musa Litete namna gani? Musa Litete alikuwa wewe unajua Musa Litete.
Musa Litete aliandika ya kwanza ya?
Musa Qurani, Musa Litete. Wakati Qurani anazungumzia Musa, alipewa Torati, anazungumzia Musa Litete.
Musa hajaandika Qur'ani. Mimi nauliza hivi.
Unasema kitu gani?
Umeniambia wewe Biblia imeandikwa na watu zaidi ya ngapi?
Zaidi ya 40.
Nikaomba hivi Joseph, kwa sababu kuna ile Encyclopedia Britannica ambayo inasema the authors of the Bible they are how many?
Ya how many? Wewe unafuata Britannica ni kitabu ya Allah.
Sasa wewe unafuata nini? Musa, wacha tuelewane.
Nasema Encyclopedia ni kitabu ya Allah, ni kitabu ya Mtume.
Joseph, Joseph, tuelewane.
Usifuate vitabu yote yamekataa kwa barabara.
Sawa, tuachane na hiyo. Hebu nikuulize, Musa ambaye ni nabii alipewa Biblia au Torati?
Musa, tumuulize Musa alipewa Biblia au Torati?
Very good.
Tumuulize Musa, tusomee 17:14.
Very good. Very good. Akisema tu Biblia, Sunday tunaenda huko kuimba. Unajua huko unaimba tu Sunday mpaka Sunday unaenda peponi.
Kutoka.
Subutu. Unafikiri ni kura za Chebukati? Huko kuna mahesabu.
Hey, huyo tunafunga huyo. Huyo mbukuzi huyo.
Huko hakuna je, huko kuna mahesabu. Hautoingia la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila asaha. Huko hakuna kidogo wala kikubwa, utakwenda kuulizwa bit by bit, dot by dot. Huko hakuna shortcut.
Na hii miwani inakuona ukiwa kidogo. Inakuleta, hebu angalia Salim tena. Inakuve si wewe ndio si nani anaponya kila ugonjwa. Nini ya nini sasa? Simani wa miwani unaweka sababu macho ni mgonjwa. 17:14. 17:14. Ni mimi nimezungumza, usiseme Uislamu, ni mimi nakuzungumzia. 17:14 mimi ndio nakuzungumzia. Wewe sikiza hapa wewe, chairman wa garaza wote Isili. Toa hizo. Bwana akamwambia Musa, unajua akikosa pale ya kupenyea nakasirika, sha Paulo na shemeji yako atakasirika. Na mimi nakudunga.
Wacha kuongea itashika hapo.
Haya, sikiza basi 17:14, tuache hiyo shemeji ya Salim. Lazima tuchangamshe muhadhara, au sio? Tunakasirika nini sasa? Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, kwa kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa.
Mungu alimpatia Musa sheria. Na Mungu akamwambia, ngoja nieleze kwa Joseph.
Jose, Jose, mbona unanizungusha tu hivi?
Mungu akamwambia Musa, wewe utaeleza vile unajua.
Mimi sina shida na Musa alipewa Jose, that is not my point. Nimekuuliza nini? Mimi sina shida na Musa alipewa sheria, mimi sina shida na hiyo.
Musa alifanya nini? Musa aliambiwa andika Taurati.
Very Takibi. Asante. Sawa kabisa.
Hakuteremshiwa kitabu.
Sawa, sawa, sawa.
Hakuna mtu anateremsha kitabu.
Kwa hivyo Musa aliambiwa aandike nini?
Taurati.
Na mimi nimeuliza nini?
Musa aliandika Taurati. Sawa sawa.
Nimekuuliza nini?
Ngoja, Musa aliandika Taurati.
Mimi sina shida na hiyo.
Tumekubaliana?
Sina shida rafiki yangu.
Daudi aliandika Zaburi.
Mbona mimi siko huko.
Ngoja, Daudi aliandika Zaburi.
Siko huko.
Si sawa?
Siko huko.
Si sawa? Daudi aliandika Zaburi, si sawa? Yesu Waislamu anasema Yesu alipewa Injili. Si sawa? Hiyo ni vitabu ngapi?
Vitabu tatu ukiweka pamoja si mkusanyiko wa vitabu Biblia. Ama tena nikufundishe.
Ushamaliza?
Chukua Taurati, Injili na Zaburi weka pamoja, inaitwaje?
Ushamaliza? Ushamaliza?
Inaitwaje?
Ngoja. Ushamaliza?
Nimemaliza, lakini unijibu.
Hebu subiri.
Ukichukua Taurati, Injili, Zaburi weka pamoja, inaitwaje?
Mimi sikujibui. Mimi sikuulizi. Kwani subiri.
Inaitwaje?
Wakati wa Musa watu walikuwa wanasoma kitabu gani?
Taurati.
Kulikuwa na Biblia?
Taurati, hiyo Taurati ambayo ilikuwepo watu walikuwa wanaisoma.
Very good.
Daudi akakuja, Daudi akakuja.
Subiri. Subiri. Sijauliza Daudi. Wakati wa Musa watu wanasoma kitabu gani?
Taurati nimesema mara 10 sasa.
Very good. Kwa hivyo wakati wa Musa watu hawasomi Biblia.
Ehe. Sasa walikuwa wanasoma, si nimesema Taurati.
Na mimi nimekuuliza nini?
Alafu wakati Daudi, si tunaendelea.
Sijakuuliza Daudi. Ni swali langu lilikuwa nini?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu: Taurati, Injili, Zaburi, Mitume, manabii. Siko ndani ya Biblia. Ndio maana yake Biblia.
Mimi sijakuuliza. Subiri.
Sasa wewe unafikiria
Asante Jose. Mimi acha nitumie akili ya makamasi.
tumia akili ambayo Mungu alikupatia.
Nakubali. Acha nitumie ya makamasi. Kwa hivyo wakati wa Musa watu wanaisoma Taurati.
Naam.
Na ndio Musa aliambiwa aandike.
Naam.
Wakati wa Daudi watu wanaisoma Zaburi.
Wakati wa Musa akishaondoka, ngoja, Musa akishaondoka,
Subiri, sitaki explanation. Mimi naongea, mbona unaniogopa? Au nikuache uongee peke yako ninyamaze?
wacha niongee. Musa akishaondoka, watu wanaongozwa na nani? Joshua. Joshua ameandika kitabu ya Joshua. Joshua ameondoka, watu wanafuata Samueli. Samueli ameandika Samueli wa kwanza, wa pili.
Sijakuuliza hivyo.
Samueli ameondoka, Daudi amekuja.
Jose, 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 Jose.
Daudi ameandika Zaburi. Ukiweka pamoja inaitwa Biblia.
Hii ukiweka pamoja inaitwa Biblia. Ni mawazo yako, maandiko.
Mungu alileta vitabu nyingi ya nini?
Sijakuuliza hivyo.
Nani alileta vitabu nyingi ya nani?
Jose, Jose, Jose.
Sio ya Mungu, ni mawazo yangu. Ni mawazo yangu.
Nimekubaliana na wewe. Zikiwekwa pamoja zote andiko.
Ni Biblia. Ukiweka pamoja, Biblia ni mkusanyiko wa nini?
Andiko.
Mkusanyiko wa nini?
Andiko. Wewe ulisema hutaki mambo ya kichwa explanation.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Andiko zote zikikusanywa Biblia. Wallahi leo naenda kanisani.
Andiko, andiko, andiko.
Mpe Biblia jamani, mpe Biblia.
Nisomee katika Luka.
Zikikusanywa Biblia, hatutaki maneno. Hiyo ni explanation ya kanisa.
Luka, nisomee katika Luka.
Mimi sitaki hiyo, nipe andiko.
Luka 24.
Leta hiyo ikikusanya Torati, Zaburi, Injili inakuwa Biblia.
Ianzie 24, 24.
Leo tutaenda kanisani na hakuna Muislamu anabaki mmoja kwa mtandao kanisani hata napanga.
24, anzia 24.
Hakuna mmoja anabaki. Tupe hiyo andiko. Wache kutupigia kelele hapa.
24.
Atikumbe unapata kitu chochote, kumbe wewe unataka kutuletea. Hatutaki maakili zako, tunataka maandiko. Taurati, Zaburi, Injili ikikusanywa pamoja ni Biblia.
Amepata, wamesaidiana na huyu Mumarokote, wametoa andiko 24 24 Luka, sio?
Soma.
Zote zikikusanywa pamoja inaitwa Biblia, sio bibi cheka.
Ina Biblia.
Biblia, Biblia 24 24, ngoja nione. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini au wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito. Unajua Marokote ndiye amemuingiza huyu box.
25 nasema.
Unaona umetiwa kwa box. Mambo ya pumbavu.
Jamani, sisi hatutaki maneno. Ikikusanywa Taurati, Zaburi, Injili inaitwa basi.
Bibi cheka, Biblia. Haya, tunaenda 25, 25.
Andiko ndio tunataka. Hatutaki mambo ya kichwa kila wakala.
Sikia kwenye naenda ati
Mambo ambayo umetoa huko sokoni hatutaki hiyo sisi.
4 direct.
nisome ngapi?
Soma 44 direct.
Kutoka 24 miongeza 20. Unaona mahesabu ya Chebukati? Baba akipata 158 wanatoa 8 na baki 15. Haya. 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nanyi nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Full stop. 45.
Haya, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe niliyoandikiwa katika Taurati
Nani aliandikiwa katika Taurati?
Yesu na Musa Na katika manabii Yohana, kitabu ya Isaya, katika Isaya, katika Yeremia, katika Zakaria, katika Malaki, hizi vyote ukiweka pamoja ni Biblia.
Manabii. Ehe, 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 ehe. Andiko,
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo
andiko, andiko ni Biblia, andiko ni Biblia.
sikiza, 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 sikiza. Ngoja. Ngoja, ngoja.
Bosi wangu, wewe soma utakavyosoma, uwanja leo ni wako.
Katika ngoja nakusaidia kuelewa.
Sitaki kuelewa, ninataka andiko. Ikikusanya Taurati, Zaburi, Injili, manabii ni Biblia.
Ngoja, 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 ngoja nikusaidie. Katika Taurati, si unafahamu hiyo Taurati ya Musa?
Ehe, sio Biblia ya Musa, ya Musa.
Sawa sawa. Si kitabu? Si kitabu? Kitabu Taurati ya Musa si kitabu?
Ehe, sio Biblia.
Katika manabii, katika manabii, si kitabu?
Subiri, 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 asante.
Katika manabii, si kitabu? Ngoja, katika manabii si kitabu?
Subiri, asante.
Si kitabu?
Subiri, Joseph, Joseph, Taurati ya Musa ni Biblia ama ni Torati ya Musa?
Nakwambia katika Taurati si ni kitabu?
Ni kitabu, ni Biblia ama ni kitabu?
Ehe. Ngoja, nasema si ni kitabu? Taurati ya Musa ni kitabu?
Very good. Sio Biblia.
Na katika manabii, yaliyoandikwa katika manabii, si katika manabii ni vitabu, ni vitabu, si ni vitabu, si ni vitabu.
Subiri, tuelewane, tuelewane. Joseph, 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 nielewe tu, mimi sibishani, mimi sibishani.
Katika Zaburi si ni kitabu, si ni kitabu.
Eh.
Sasa kama Zaburi ni kitabu, Taurati ni kitabu na manabii ni vitabu, ukiweka pamoja ni
Ehe. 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 Kwani manabii ni vitabu ama kitabu?
manabii. Manabii sio na katika nabii, katika manabii Isaya, katika Zakaria, si ni vitabu?
Ni nini? Eh. Ehe, ni vitabu. Ndio. Ndio.
Sasa ukichukua vitabu ya manabii Malaki
Ehe. Nani anachukua? Nani anachukua sasa?
na ndio nakwambia, sikiza ndugu yangu, sikiza, sikiza, kabla sijachukua, Mungu ameileta, Mungu ameleta hiyo vitabu.
Nani anachukua? Nani anachukua hizi vitabu? Oh, wewe.
Sasa kwa nini Mungu alete vitabu nyingi?
Ehe. Subiri, subiri, asante.
Kwa nini asilete kitabu moja?
Subiri. Jose, Mungu ameleta vitabu.
Kwa nini asilete kitabu moja? Vitabu ngapi?
Akampa nani kitabu?
Akapatia Musa kitabu kinaitwa Taurati, kinaitwa Taurati.
Akampa nani? Asante.
Sawa sawa.
Nakuuliza swali. Taurati ni Biblia au Torati ni kitabu cha Musa?
Taurati ni kitabu ngapi?
Mmoja.
Moja.
Very good.
Zaburi ni kitabu moja, na Injili ni kitabu moja.
Ehe. Mmoja.
Sawa sawa.
Ehe.
Manabii ni vitabu.
Vingi.
Ukiweka pamoja zote, Mungu ameleta nini?
Eh.
Biblia ni neno lake.
Asante. Asante.
Sasa wewe ukisema hajaleta hii vitabu,
Asante. Jose, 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 ni maneno yako au ni andiko?
sasa akileta Zaburi ni maneno yako.
Subiri.
Mungu akileta Zaburi ni maneno yako.
Jose, mimi sibishani. Hayo maneno nasema Biblia ni maneno yako au ya Mungu?
Nauliza wewe, Mungu akileta Zaburi ni maneno yangu.
Sijakuuliza Mungu.
Mungu akileta Taurati ni maneno yangu. Mungu akileta Injili ni maneno yangu. Ama ni Mungu analeta? Mungu akileta hii vitabu yeye mwenyewe ameleta manabii, ameleta vitabu wakati tofauti. Ukisoma hii vitabu yote kwa Salim ni makosa. Hiyo vitabu yote inaitwa Biblia, mkusanyiko wa vitabu.
Jose, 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 mimi utanibadilishia Kiswahili. Hebu Jose nikuulize. Jose nikuulize. Hii maneno unayasema, hii maneno unayasema ni yako au ni ya Mungu?
Maneno ambayo nayasema ni ya Mungu.
Very good. Anasema katika Mithali sura ya 30 aya 5, kila neno la Mungu limefanyaje?
Kila neno la Mungu limethibitishwa.
Limethibitishwa. Very good.
Naam, naam.
Kwa hivyo ikikusanywa Taurati na Zaburi na Injili, Mungu ameweka pamoja, inakuwa nini?
Mungu akiteremusha Taurati, ngoja, ngoja, ngoja.
Nisikia. Mbona unakimbia?
Na Mungu akileta Taurati, ngoja, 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 sijakimbia, sijakimbia, nakimbia nini?
Jose, Jose unakimbia wapi? Leo hakuna mahali pa kukimbilia. Jose, shamba la njugu huwezi kujikimbia kujificha. Asante Jose.
Mungu akileta,
Mungu amempa Musa Taurati, si ni sawa?
ndio hiyo, sawa.
Amempa Daudi nini?
Amempatia Zaburi, ndio hiyo. Aha.
Amempatia Yesu nini?
Amempatia Injili.
Ni kitu kimoja ama ni vitabu vitatu tofauti?
Hii vitu, hii ni yote neno la Mungu ama tofauti?
Sasa nakuuliza hivi, ni neno la Mungu, neno la Mungu.
Hii ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu ana neno la vitabu ngapi? Kitabu moja, kitabu moja.
Vitabu viko kwa meza.
Mungu ana neno la kitabu moja ama vitabu ngapi?
Mimi nakuuliza wewe, nyingi.
Ana kitabu moja ama nyingi? Mungu ana neno la kitabu moja,
Ana neno, ana vitabu vingi, Taurati, Zaburi.
vitabu vingi. Ukichukua hii vitabu Taurati, Zaburi na Injili, usiamini hizi vitabu vya Mungu, utakuwa umeamini nini?
Sio uziamini, sio uziamini.
Si Biblia, si mkusanyiko wa vitabu.
Unaamini vitabu, unaamini Jose, unaziamini vitabu za Mungu.
Unaamini
Mpe huyo, mpe huyo, mpe nikutoe taka.
ama kuamini ni makosa? Ni makosa.
Qur'ani 283, narudi hapo. Tuambie hizi kitabu cha Musa na Daudi na Yesu na Isaya, hizi vitabu zilikuwa ni vitabu tofauti, miaka tofauti, wakati tofauti, zinaitwa vitabu za Mwenyezi Mungu. Mpe mfano mwalimu wangu 2285, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Changamka mwalimu wangu.
285.
85.
Inasema tafsiri ama tarjuma ya aya, mtume ameamini aliyoteremshwa kwake
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake. Hii Qur'ani, hii Qur'ani Kutoka kwa Mola wake.
kutoka kwa Mola wake, Kutoka kwa Mola wake.
Muhammad ameamini sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani iliyoteremshwa kutoka kwa Mola wake, na Waislamu wote wanaiamini hii Qur'ani.
Na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Waislamu wote na mtume wao, jambo la kwanza wanamwamini Mwenyezi Mungu.
na malaika wake.
Mpe, wanamwamini
Waislamu hao wote wameamini Mwenyezi ngapi? Mwenyezi Mungu mmoja na malaika yake, malaika wengi na vitabu vyake.
Mwenyezi Mungu mngapi? Mpe aendelee. Na malaika mmoja wengi, mpe aendelee, mpe aendelee. Sasa mbona unazungumza?
Oh, umeshindwa na hiyo Biblia, bibi chaka wewe. Na malaika wake na vitabu vyake,
Ehe, wewe na kitabu chake.
na vitabu vyake.
Na vitabu vyake. Sasa hii vitabu ya Mwenyezi, ngoja, vitabu ni ngapi?
Kwa hivyo subiri kwanza, subiri Jose, nimetoa aya, nimetoa aya.
Ni ngapi? Ni ngapi? Nieleze.
Hawa Waislamu wanaamini na vitabu,
Wameamini Mwenyezi Mungu na malaika yake na mitume wake na vitabu vyake.
ehe, malaika wake, ehe.
Kwa hivyo Mungu ana nini?
Very good, very good, very good.
Vitabu. Ukiweka pamoja ni Biblia.
Subiri, subiri, mimi siko hapa. Jose, tunaenda, unaniogopa? Jose, mbona mimi naeleza vizuri hata sina wasiwasi.
Ni vitabu vyake.
Asante. Ni kitabu chake, vitabu vyake.
Hii vitabu vyake,
Ngoja Jose, Mungu ana kitabu, vitabu.
Mungu ana kitabu vitabu. Qur'ani 2:21. Mungu ana kitabu vitabu, soma.
Nije mpe soma Jose, mpaka leo tuelewane. Unafikiria tumekuleta hapa kukuchezea, unakuja kutupigisha hapa kelele? Kumbe mwenye kupiga kelele hana kitu kwa kichwa. Sikiza,
Enyi mlioamini,
2 2 2 2
Amechanganyikiwa. 2 inakuwa leo sita.
2:121, msomeni msaidie.
Tumesoma 2:21. Ya ayuha nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
3 3.
Only chairman wa garaza wote isilimu yote ole rimpa. Leo amechanganyikiwa.
Waislamu takbiri, Waislamu takbiri.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Huyu leo hata mpaka tumkomeshe,
Hata hakuna kitu atafuta, ni type tu anafanya.
wacha atafute tu.
Kitabu
Sura gani aya gani?
sura ya 3 aya 99. Semeni enyi mliopewa kitabu. Sasa mimi nakuuliza wewe swali rahisi. Ngoja, a very simple question.
Usiniulize swali Jose.
A very simple question.
Uliuliza swali nikakujibu nikakwambia sijui. Swali likakuja pande yako.
A very simple question. A very simple question. Enyi mliopewa kitabu. Hii kitabu kinaitwaje? Na waliopewa kinaitwa Taurati.
Taurati, mpe huyo, mpe huyo.
Taurati.
Baruani, nipelekee baruani.
Umejuaje Taurati? Umejuaje Taurati?
Nipelekee baruani hapo.
Umejuaje Taurati?
Mpe hapo nipigie maelezo.
Taurati. Hamna maelezo.
Ali Kitonga 279 maelezo yake.
Ndio. 279 maelezo yake. Shika hivyo afisa hapo huyu 279.
Utanikwepa mimi. Hutonikwepa. Mimi hutonikwepa. Ninakuuliza wapi aya Biblia, Torati, Zaburi zikikusanywa pamoja ni Biblia. Ndiyo mada yetu tunaizungumzia. Waliopewa kitabu kinachokusudiwa hapa ni Taurati.
Sikiza haya. Sikiza. Wewe. You can't serve two masters at the same time.
Anasoma, mimi naangalia bwana.
Wacha wewe.
Anasoma. Iko hapa kwa Qur'ani, hata hakuna mahali.
79 maelezo sio?
79 maelezo yake.
Basi hao makuhani wataangamia na watapata adhabu kwa
Basi hao makuhani wataangamia na watapata adhabu kubwa kabisa,
vile wanavyoandika vitabu kwa mikono yao,
kwa vile wanavyoandika vitabu kwa mikono yao,
kisha wakawaambia wajinga wasiojua kusoma kuwa
kisha wakaambiwa wajinga wasiyejua kusoma kuwa
hii ni Taurati iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
hii ni Taurati iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kusudi lao ni kuwa wapate kwa hayo pato la upuzi la kidunia, wanunue upuzi huu kwa kuuza haki na kweli.
Hey! Hey!
Basi ole wao kwa wanaomzuia Mwenyezi Mungu, na ole wao.
Urongo. Tosha. Joseph, mpe maiki.
Naam, naam.
Joseph, tumekuuliza swali ndogo.
Naitwa.
Wewe hatutaki ujitetee na Qur'ani. Wewe ulisema unasoma Biblia ndio iko imani yako thabiti, hauhitaji msaada wa kitu kingine. Si ni kweli niliposema?
Tusome vitabu.
Ngoja.
Watu tunasoma vitabu.
Hukusema vitabu, hukusema wewe Biblia.
Ngoja. Sasa unakimbia nini?
Subiri, Biblia ni ithibati na kutosha. Amesema hajasema, ndugu zangu Waislamu? Sasa sisi tunakuuliza.
Ngoja.
Subiri Jose, mimi sitaki kubishana.
Tusome Qur'ani 29 46.
Nitakuachia, sitazungumza. Wachana na Qur'ani. Qur'ani haiwezi kuthibitisha Biblia. Tuthibitishie katika Biblia hii. Na leo inaenda kwa mtandao na maneno haya yarekodiwe. Wapi Taurati na Zaburi? Ni Biblia. Hii hapa. Hii ndio tunataka uthibitishe. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Jose, thibitisha, thibitisha, thibitisha Biblia.
Amekwama na mic itampiga na
Mpe mic Jose, mpe mic. Kwa nini nampa?
Mpe maiki adhibitishe.
Wacha ashike mic, mimi hata mic sitaki. Mic unachukua by force. Mic ya nini? Anakuambia mic.
Ali anatafuta kisababu cha kukwepa lakini halikwepi.
Yeye sio msomaji. Yeye sio msomaji, yeye hana kitu chochote kufanya na hii mada tunazungumzia. Acha nisomee bwana.
Joseph, basi wacha tukupe homework ndogo. Tutolee tu neno Biblia kwa Biblia, neno tu Biblia.
Nakwambia neno Biblia inamaanisha mkusanyiko wa vitabu.
Aya, aya, aya. Aya, tupatie Biblia ni mkusanyiko. Ndio tunatafuta. Ugomvi yetu ilikuwa hapo na tungemaliza.
Ukisoma moja, ukisoma Kutoka ni kitabu, ukisoma Mwanzo ni kitabu, ukisoma hapa kuna vitabu ngapi?
Sisi hatutaki explanation. We don't want an explanation.
Kuna vitabu ngapi?
Joseph, sijui kuna vitabu vingapi.
Vitabu ngapi?
Naomba hivi, tunataka neno hii ni mkusanyiko, yani ukisanya Taurati, Zaburi, Injili, manabii na vitabu ni Biblia.
66 books. Hiyo ni Biblia.
Basi maneno ishe hivyo. Kama hakuna, si useme tu hakuna.
Nakwambia sasa, argument yetu is so shallow.
Yes, it's shallow, but it needs sufficient evidence.
It is so shallow. It is so shallow that wewe una Qur'an imekwambia Allah teremsha Taurati.
It is very shallow, but it makes sense.
Ngoja. Allah teremsha Taurati.
Kila siku natembea kutembea na Yesu. Ah, wewe nimebeba Biblia.
Ngoja nikuonyeshe.
Biblia kitabu cha Mungu. Biblia neno la Mungu. Tuthibitishie wapi hiyo Biblia? Ukikusanya Taurati, ukikusanya Zaburi, ukikusanya Injili inakuwa ni Biblia. Tupe haya. Ulisema hutaki maneno ya si alisema hivyo? Alikuja akatuuliza sisi kwa Qurani akasema hataki maneno ya akili, anataka asomewe mahali afanye nini? Hatutaki, tunataka kusoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.